Taarifa njema iliyotufikia ni kwamba Uganda imeanza majaribio ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa Ebola maarufu kama Sudan Ebola Virus Disease SUDV ambao umesababisha kifo cha mtu mmoja huku wawili wakithibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo nchini Uganda. Taarifa kwa umma ya Shirika la Afya Duniani WHO ya Jumatatu Februari 3, 2025 ilisema chanjo hiyo iliyotengenezwa na Mpango wa Kimataifa wa Kupambana na Ukimwi IAVI wenye makao yake jijini New York nchini Marekani. Kwa mujibu wa tovuti ya Russia Today na Al Jazeera, mpango huo unafanya majaribio ya kupima ufanisi wa chanjo hiyo dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huo hatari unayoyatesa mataifa ya Afrika Mashariki, hususan Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Uganda. WHO kupitia taarifa hiyo imesema majaribio hayo yanafanyika katika Taasisi ya Mapafu ya Chuo Kikuu cha Makerere jijini Kampala nchini Uganda. Wizara ya Afya ya nchini Uganda iliyoungana na WHO na makundi mengine ya wadau kwenye mpango wa chanjo hiyo unaowalenga watoa huduma ya afya na watu ambao wamekuwa karibu na waathiriwa wa ugonjwa huo. Kwa mujibu wa WHO, watu 40 waliogusana na wagonjwa wenye Ebola watapatiwa chanjo hiyo katika awamu ya kwanza ili kuwakinga dhidi ya kusambaa kwa ugonjwa huo. Haya ni mafanikio makubwa kuelekea kwenye maandalizi dhidi ya magonjwa yote ya kuambukiza na kunusuru maisha ya binadamu pindi ugonjwa wa mlipuko unapotokea, amesema mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, mwisho wa kunukuu. Endapo chanjo hii itaonyesha ufanisi, itaongeza jitihada za kuilinda jamii ya binadamu dhidi ya magonjwa ya mlipuko yanayoikumba dunia, amesema mkurugenzi wa WHO barani Afrika Matshidiso Moeti kupitia chapisho lake alilobandika kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Ebola ni ugonjwa unaosambaa kwa kugusa majimaji ya mtu mwenye ugonjwa huo. Dalili zake ni pamoja na homa kali, maumivu ya kichwa, mwili kuchoka, maumivu ya misuli, kupata vipele mwilini mithili ya sokwe, kuharisha na kutokwa damu ndani na nje ya mwili. Kwa mujibu wa WHO, aina mpya ya Ebola ya SUDV ina uwezo wa kusababisha kifo kwa watu takriban 40 kati ya 100 wanaokumbana na maambukizi ya ugonjwa huo. Wizara ya Afya ya Uganda ilitoa taarifa kwa umma Alhamisi kuwa muuguzi wake mwenye umri wa miaka 32 aliyekuwa akimhudumia mgonjwa mwenye Ebola alifariki akiwa amelazwa hospitalini jijini Kampala baada ya kuambukizwa virusi hivyo. Wizara hiyo ilisema kupitia taarifa yake kwa kuwa muuguzi huyo kabla ya kufariki, viungo vyake vya mwili vilishindwa kufanya kazi ipasavyo kutokana na maambukizi ya virusi hivyo kuwa ya hali ya juu mwilini. Katika taarifa za hivi karibuni, kisa cha Ebola cha muuguzi huyo ni cha sita kwa aina mpya ya Ebola ya SUDV, ambapo kati yao ni mmoja tu aliyepoteza maisha kutokana na Ebola hiyo nchini humo tangu mwaka 2023. Idadi kubwa ya visa vya Ebola kurekodiwa nchini Uganda vilitokea mwaka 2022 eneo la wilaya ya Mubende baada ya ugonjwa huo kudaiwa kusambaa kwa miezi minne mtawalia. Huko nchini DRC, ugonjwa wa Ebola unatajwa kuwa umesababisha vifo vya watu zaidi ya 2280 kwa mwaka 2020 pekee. Rospotrebnadzor, ambayo ni taasisi ya kufuatilia mwenendo wa ustawi wa umma kutoka nchini Russia, ilitangaza Ijumaa kuwa itakuwa tayari kusaidia katika utafiti wa kubaini matibabu ama kinga ya ugonjwa huo. Russia iliwahi kutoa maabara inayotembea kwa Uganda ili kuruhusu watoa huduma kuwafikia watu walioambukizwa ama kugusana na mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huo kwa urahisi bila kuhatarisha afya zao. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila update inayojiri kuhusiana na mwenendo wa majaribio ya chanjo hiyo na matokeo yake kwa umma. Jina langu ni Mgongo Kaitira.